Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, tumeamka salama, vijana wako vizuri. Tumejiandaa vizuri pamoja na muda mfupi ambao tunaupata kwa kipindi hichi cha kuandaa timu, kwa sababu muda sio rafiki. Lakini tumejiandaa vizuri, tunafahamu kesho tunacheza mchezo wa aina gani. Tunacheza timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kuamua matokeo, lakini na sisi tumejipanga kwa namna ambayo ya kuweza kukabiliana nao. Tunafahamu sisi bado hatuko salama, tuna pointi ambazo tunahitaji kuongeza na wenzetu pia wanahitaji kuwa juu zaidi. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa mchezo mmoja mkubwa sana, utakuwa na matumizi ya aina zote mbili, utakuwa ufundi zaidi, nguvu, ili kuona kila mmoja anaibuka na ushindi. Na ukiangalia mechi ya kwanza wameweza kufunga goli 3 nyumbani kwao, na sisi tuna imani kuwa tunakuwa tuko nyumbani, tunataka kuwafurahisha wanachama wetu, wapenzi wetu pamoja na viongozi wetu. Kikubwa zaidi ni vijana kwenda kuwajibika kwa kile ambacho benchi la ufundi wameagizwa. Kiuhalisia mechi hii inahitaji kwetu sisi alama tatu muhimu sana. Kwa hiyo lazima wachezaji wapambane kuona wanazipata alama tatu. Tusihofu kwa tunacheza na timu ambayo inahitaji na matokeo, kwa sababu kama tunavyojua ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa wa chini anataka kuja juu na wa juu anataka kwenda juu. Kwa hivyo kote kuna competition kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama Mashujaa pamoja na vijana wangu na benchi langu la ufundi tumejiandaa kwa namna yote kukabiliana nao klabu ya Yanga. Lengo la kwanza ni kutafuta alama tatu. Alama tatu ndio zitatuweka wapi? Na maana tukipata hizo alama ndio itatufanya tunakwenda juu zaidi na inatufanya timu iwe salama katika ligi. Lakini cha mwanzo kabisa tunachogombania ni kupata alama tatu, kuona na sisi sasa yule alikuwa chini yetu na sisi tunamkimbia na walikuwa juu tunawafukuzia. Kwa hivyo kikubwa tunakwenda kwa tahadhari kubwa na kuzitafuta alama tatu hizi ndio zitakuwa zinaamua. Ina maana kila michezo tuliobakia bila shaka tukipata hizo alama zote nadhani huenda tukawemo katika kimataifa. Yanga tunaheshimu, kwanza kuheshimu. Mimi nasema tunaheshimu. Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwangu mimi si wageni sana. Najua ni timu inabadilika kila msimu, kwa hivyo maandalizi yangu ndio yanafanya mchezo uwe mzuri na maandalizi yangu ndio yanafanya mchezo uwe mbaya. Kwa hivyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri na tutapambana na Yanga kadri ya uwezo wetu tutakapokuwa, tuone mwisho wa dakika 90 nini kitaamulika. Hali ya majeruhi inaendelea vizuri na inaendelea vizuri, lakini kila siku zikienda wanazidi kuimarika. Nadhani kikubwa zaidi tunasikiliza madaktari wetu, kama wataturuhusu, wataona hali zao zimetengemaa vizuri, basi wanaweza kuwa sehemu ya mchezo. Lakini nasema kuwa tumemkosa Ame, tumepata matokeo, na anakuwepo Ame tunapata matokeo. Kwa hiyo kikosi kipana, yote anaweza kucheza na akatekeleza kile ambacho tumemtuma. Kwa sasa hivi kwa timu yetu kwa kipindi ambacho tunapitia hichi cha mpito, kikubwa zaidi tunatumia sana saikolojia kuwatuliza wachezaji wetu, na vizuri wachezaji wangu mimi wengi wamepitia katika misukosuko kama hii. Kwa hivyo wengi nao wanajua ni jambo la kawaida kwao, linaweza likawatokezea. Kikweli tunafahamu mchezo wa Yanga na Simba unapokuja katika mikoa mingine wa Mashujaa wanakuwa wachache. Kwa hiyo tuna imani nao wanajua kama wakishinda manake watawapata wengi, watarudi huku kwa wakati ule, lakini kwa wakati wa mchezo manake wengi wanakimbia. Lakini kunapatikana matokeo mena siku ya pili yule wa Yanga alikwenda kwa muda mfupi atarudi tena kuja Mashujaa. Kwa hiyo hicho nao wanakitambua, nadhani kesho watapambana kuhakikisha wanapata hizo alama tatu. Lakini isitoshe hatuangalii sana hayo, sisi tunachohitaji kwanza kuwapata zile alama, kujiweka salama katika ligi kuu, ndio kitu ambacho tunaona zaidi.
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama siku ya leo na tuko vizuri kujiandaa katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu mechi iliyoisha imeisha, kilichobaki ni walimu wameangalia mechi iliyoisha, wamerekebisha kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kusema kwamba tunaogopa majina ni uongo, kwa sababu ni wachezaji ambao tunakutana nao kila kukicha. Ukimwogopa mchezaji jina wakati uko naye kwenye ligi hutaweza kucheza mpira. Kwa tunachoamini sisi tumejiimarisha vizuri, tumewasikiliza walimu wetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi ni kuomba washabiki wetu. Naamini kwamba tutakuwa na washabiki wachache, kwa sababu asilimia kubwa washabiki tutakuwa nao ni wale mashabiki wa Simba watakuwa upande wetu, na wana Kigoma wachache watakuwa upande wetu, ila waamini kwamba hii ndio timu yao, hamna timu nyingine Kigoma zaidi ya hao. Kwa waje kutusapoti, sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuilinda Kigoma, kuheshimisha Mashujaa. Sisi hayo yote walimu wamefanyia kazi, kwa maana kucheza na timu kubwa, kosa moja ndio wanakuhukumu kupata goli. Kwa hiyo mnachotakiwa kuwa makini muda wote wa mchezo, ili msiweze kufanya makosa, msiweze kupata goli. Na katika mpira timu yoyote huwezi kucheza 90% usifanye kosa, sio sisi wala sio wao. Lakini kubwa zaidi ni Tuamini kwamba lazima tuwe makini muda wote ili tusiweze kuwapa nafasi ya kutuadhibu. Huu ndo mpira. Mpira siku zote ni kama barabara, kuna kupanda na kushuka. Tumepata matokeo, tulikosa matokeo, tumepata matokeo. Mashabiki wetu wasituache, waamini kabisa kwamba wao ndo wazazi, sisi ndo watoto. Kwa hiyo mtoto wako hawezi kumkataa. Wazidi kutusapoti kupata matokeo ili timu tuiweke sehemu salama.